Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaomba uendelee kutufuatia kwenye akaunti yetu ya YouTube DSS TV Tunduma.
Mpendwa mtazamaji wa DSS popote pale unapoitazama DSS TV, kama unavyoona hapa ni wakina mama wajasiriamali ambao pia wamejitokeza katika maonyesho katika ziara hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Hapa nao baadhi ya kina mama ambao nitafanya nao mahojiano. Nianze na mama hapa, jina lako unaitwa nani mama?
Kwa majina yangu naitwa Vumilia John Sanga.
Mama, labda uwaeleze watazamaji wetu kitu gani ambacho kimekuleta mahali hapa.
Kwanza mimi ni mwenyekiti wa jukwaa la wanawake wafanyabiashara mpakani Tunduma, ambao ni mpaka unaotenganisha nchi ya Tanzania na Zambia. Mimi ni mwanamke ambaye tumekusanya kwa pamoja wanawake ili kufanya biashara ya pamoja. Lakini pia tumeleta wanawake, tunapenda wanawake tuwajenge uwezo wa kujua haki zao, lakini pia wajue jinsi ya kuvuka mpaka na wajue jinsi ya kuvuka mpaka, lakini pia wajue kwamba wanatakiwa serikali wasiibie na wao wenyewe haki zao zisipotee. Tumejifunza kupitia TWCC, tumejua haki zetu. Tunavuka mpaka kwa haki, lakini tunafanya kwa haki pia. Na hakuna rushwa tena. Baada ya kujifunza, tunaingia kwenye mikutano ya JBC, tunaingia kwenye mikutano mbalimbali, tumejifunza, tumejua haki zetu. Lakini tumeleta chombo hiki TWCC, ni chombo ambacho kinaleta wanawake kwa pamoja na kuwa na haki zao. Lakini pia tunafanya biashara ya mtu mmoja mmoja pia, lakini tuna biashara ya pamoja. Kama mnavyoona tunafungasha mchele, kama mnavyoona kwamba tumefungua SACCOS, ukisoma hapo chini tuna SACCOS ambayo inaleta wanawake kwa pamoja. Lakini jukwaa la wanawake, hata mtu akitoka Arusha, ametoka Dar es Salaam, anavyoshindwa kuvuka pale mpaka, sisi ni wajibu wetu kumsaidia, kwa sababu sisi tumejua haki zetu. Tumekaa hapa na kujua, lakini yote hii ni TWCC.
Tungependa kujua kuhusiana na bidhaa ambazo tunaziona hapa mbele. Bidhaa hizi mnazitengeneza kwa pamoja au ni mtu mmoja mmoja ambaye anafanya kutengeneza bidhaa hizi?
Bidhaa hizi zingine za pamoja, zingine za mtu binafsi. Kwa mfano, nimekwambia kwamba mchele huu unafungashwa na jukwaa la wanawake wafanyabiashara mpakani Tunduma. Lakini pia tuna hizi bidhaa ambazo ni lishe, hizi ni za mtu binafsi, lakini aliyesoma amejua kupitia hii TWCC. Lakini pia utaweza kuona hapa kuna tambi, hizi zinatengenezwa na njegere. Lakini pia tuna karanga, pia tuna clips, vitu vyote hivi vinapatikana katika mkoa wetu huu wa Songwe. Lakini pia kuna karanga, unaona kwamba hapa tuna ushonaji ni kazi za wanawake za mikono. Unaona tuna ususi. Lakini pia unaona hapa tuna sabuni ambazo zinatengenezwa na wanawake baada ya kujifunza. Hawa wanawake wamejifunza, wamejua kazi zote za mikono yao. Lakini biashara inayotuleta pamoja ni mchele, kufungasha mchele pamoja na SACCOS Tunduma.
Kwa ufupi, labda kikundi chenu kina watu wangapi mpaka sasa na ni manufaa gani ambayo watu wanayapata kutokana na kikundi chenu?
Okay. Tulivyokuwa tunaanza hili jukwaa tulikuwa na watu zaidi ya 200. Lakini kufuatana na uelewa, wanawake wengi hawajaelewa, wanapenda pesa kuliko elimu. Tukawa tumebaki kwenye jukwaa tuko wengi, lakini kwenye SACCOS tuko watu 33. Kuwa mwanajukwaa hakuna kiingilio na hakuna kigezo maadamu umekuwa mwanamke. Lakini ili uwe mwana SACCOS lazima ufuate vigezo ambavyo tumejiwekea sisi wenyewe, kwa maana tuna katiba pia.
Napenda kujua kwamba kutokana na ziara hii ya Waziri Mkuu ambaye amekuja mahali hapa, ni fursa gani ambazo mtazipata kutokana na Waziri Mkuu kuja katika eneo hili?
Kufuatana na kwamba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatutembelea leo hapa, kwanza tunajisikia vizuri kuona kwamba mtu mkubwa kama yule ametutembelea sisi na kwamba amekagua bidhaa zetu, kwa sababu baadaye tuna mtazamo wetu baadaye, kama mnavyoona kwamba hivi vifungashio tulinunua Dar es Salaam, lakini sisi kama jukwaa na kama SACCOS tuna mpango wa kwamba tuwe na kiwanda ili kwamba tutengeneze vifungashio hapa hapa kwetu Songwe. Lakini pia kwa sababu kama nilivyokuambia tunafungasha mchele. Huu mchele tunataka kuleta thamani katika mpunga, tuwe na mashine ya kukoboa mpunga ili kuupa thamani kutoka mpunga kuwa mchele. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa sababu Tanzania yetu ni nchi ya viwanda, kwa hiyo na sisi kauli mbiu yetu ni biashara na viwanda.
Na nini ushauri wako kwa wakina mama na wanawake ambao
Pewa elimu Umepewa thamani, umepewa kitu cha thamani kuliko ukapewa pesa. Nataka wajiunge pamoja na sisi, tujifunze pamoja ili tupate elimu. Kama sisi hapo navyotuona hawa wanawake hawa wengi wana vyeti. Wamejifunza SIDO, wamejifunza TBS, wamejifunza TFDA, wamejifunza JS1, wana vyeti. Kwa hiyo wanajua haki zao. Lakini pia pale mpakani wamejua kuna bidhaa za kuvusha bila kulipa, lakini kuna bidhaa za kulipia. Lakini kama hajapata elimu, mtu analipia hata bidhaa ambayo sio ya kulipia. Kwa hiyo nawaalika wanawake wote waungane na sisi ili tufanye kwa pamoja.
Asante sana Masanga kwa mahojiano mazuri.